Kama unavyojionea hapa, mastori ya town ndio yanaanza. Jamani, he? Si mnajionea wenyewe hapa? I say, sasa baada ya watu ile wamemkazania Mama Dangote kwamba anatia kiwingu kwenye ili penzi, kwa mara ya kwanza amemposti Zuchu na Diamond wakiwa wanaimba wimbo wao huu ambao unasema watasubiri sana.
Fair use.
Jamani, wala sio macho yako yanakuongopea, ni wewe mwenyewe unajionea hapa live bila chenga katika page ya Mama Dangote amewapost.
Fair use.
Baada ya kuwapost, mme wake Shamte naye anasema bibi na bwana. Bibi na bwana four. Jamani, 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 jamani. Shamte naye mpambe. NWCB na wapambe hatari. Yaani leo inaenda kuwa moto moto. Yaani kwa sababu katika watu ambao walikuwa wanasemekana kwamba yani wao ndo wamesema hey, yani hapa olewi mtu, aposwi mtu, avalishwi mtu pete, inasemekana kwamba ni Mama Dangote. Unaambiwa hata ile siku ile ya wanawake, Zuchu ameenda kuperform, Mama Dangote naye alikuwepo. Unaambiwa walikuwa wanapishana tu hivi kama vile hawafahamiani. Mama kamlia bati nini kavaa miwani hiyo kama nani. Hatari. Sasa hapa nakuja kuona Mama Dangote kaposti, Kwa hiyo hapa inazidishia kwamba ana shida, ana tatizo au yani ndo ameamua sasa kwamba jamani, hey, mimi sio kama vile ambavyo watu wanakuwa wakinisingizia, maana yeye mwenyewe hajawahi kuongea kwamba mimi simtaki Zuchu sijui, lakini ni maneno tu yamekuwepo, lakini watu kutoka vyanzo vya uhakika wamekuwa wakisema kwamba anapinga vikali. Na kwa nini anapinga haijafahamika. Unaona? Na kama unavyojua Mama Dangote waga anapambana haswa kama hajamtaka mtu aolewe na mwanae au awe na mtoto wake katika mahusiano, huwa anapambana. Sasa hapa leo nakwambia ni hatari. Kaposti hapo mwenyewe hajatia neno, ameripost kama ilivyokuwa kutoka kwa Zuchu, akaweka hapo. Sasa amewachia watu wenyewe wahangaike, wapambane na post aloiposti yeye. Sasa hapo ndio itakuwa jamani, wengine wanasema tumeaibika, wengine jamani, aibu sijui nini, wampea sijui watasema nini. Hatari nakwambia, Mama Dangote ameona wasinizingue mie, kwa wananisingizia kila siku kitu gani, hebu nimposti. Au ndo amekaa ametafakari, au ndo na mwanae kamwambia mama, mimi hapa ndo nishapenda jamani, Zuchu hapa tukimzingua anaenda Konde Gang. Kwa sababu hapa ikisema Diamond hapa mzingue Zuchu, mtu ambaye ana yani akitaka mkomoe vizuri aende kule Konde Gang kule akajiunge na Harmonize. Harmonize alivyokuwa, hey, watamnyima usingizi huyu kijana, ataama mji, ataama nchi. Atakuwa hapumui. Harmonize ana sifa, atakuwa hapumui nakwambia. Na Zuchu ataenda kule, na hivi Zuchu ana kipaji, Zuchu anajua kuimba. Unajua ile ni tofauti na mtu anakukomoa afu sauti hana. Zuchu kipaji ana sasa akienda kule Konde Gang itakuwa hatari. Kwa hiyo itabidi hapo wani wamshikilie vizuri. Kama kweli ameamua kuwa kwenye mapenzi naye, basi inabidi atulizane. Haya mambo sijui kuwa anachichichiti huko sana amtende Zuchu, inabidi akae atulie naye, kwa sababu Zuchu kama akizinguliwa na yake amua kumzingua Diamond ni kwenda kule kwa Harmonize akawa kwenye Konde Gang kule itakuwa ni noma hatari. Na ukiangalia Zuchu sio kama labda yuko hapa kwa sababu tu sijui ya kula pesa za Diamond, si na yeye mwenyewe anatengeneza pesa. Zuchu kwa sasa hivi ameshakuwa msanii mkubwa, kwa hiyo ana nini maubalozi anakuwa anapata, na pia mziki wake unauza vizuri, kwa hiyo na yeye pia kuna pesa inaingia. Kwa hiyo kama Diamond kama amekaa ameona hawa watu anakuwa anawapromote, anawasaidia katika kukua katika mziki wao, halafu mwisho wa siku wanakuwa wanasepa. Kama Rayvanny inasemekana kashatoka, japo ndo ile katoka ile hawajataka ile kufanya nini sana. Harmonize ndo huyo kaondoka. Sasa akimwangalia Zuchu hapa anasema hapana, Zuchu na hivi ni mwanamke, ni msichana, ni rahisi sana kupata mwanaume akataka kumuoa Zuchu au mapenzi naye, akamwambia bwana, mimi kama mpenzi wako mimi nisingependa uwe sana karibu na Diamond nini. Unaweza kukuta hiyo tu ikafanya mambo yakawa magumu sana katika Diamond kummanage huyu, hata ile kusafiri safiri naye sijui mikoani nini. Kwa hiyo ni rahisi sana hata mwanaume akaja akamwambia Zuchu, mimi nataka nikuoe nini, hebu tufanye huku ya kwetu tukae sisi kama sisi. Kwa hiyo hapa Diamond ameangalia mbali pia, ameona hapana, huyu Zuchu na hivi ni binti, akipata mwanaume anaweza Kash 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 kash. Kwa hiyo hapa mimi ndo nitakuwa mpenzi wake. Kama ni mwanaume mimi basi mimi nitakuwa mwanaume wake. Ili nguvu niliyoweka kwake, kama ni pesa, kama ni nini, vyote vinaishia humu ndani ya familia. Unaona mambo hayo? Lakini vile vile inaweza ikawa sio sababu hiyo, lakini ni ile tu ndo wameamua wenyewe wamependana. Unajua tuna mapenzi bwana. Jamani, ni eka eka, sisi huko wengine tunajaribu ku connect mambo. Jamani, we mdau unaonaje? Alivyopost Mama Dangote ni kiki tu au ni kweli anamaanisha moyoni labda? Au wewe unaona hii imekaje? Au ni watu tu walikuwa labda, japo kuna vyanzo nasemekana vya uhakika wanasema kama Mama Dangote yani anapinga vikali mahusiano ya Zuchu na Diamond. Au labda amejirudi ameamua tu kwamba acha tu watoto wapendane, mimi mwenyewe na mume wangu huku shamtacha na wao wawe na maisha yao. Kwa sababu at the end of the day mpaka watu wakawa wanasema labda masharti ya si ya mganga, labda Diamond haruhusiwi kuoa, labda haruhusiwi si kufanya nini. So sasa mambo ni mengi, hakuna ambaye ana uhakika. I say, na wenyewe hapa wanavyoimba hapa, wanadengua wenyewe nini. Na kama mnavyokumbuka siku ya uzinduzi, amini siku ya mahaba ndindindi, Diamond alisema kwamba ana mpenzi na hakumtaja, lakini akamtakia siku ya wapendanao Zuchu pale, na Zuchu naye ameulizwa vipi mpenzi wako yuko hapa amekuja leo au yuko nyumbani anakutazama nini? Zuchu akasema ananitazama, afu Diamond alikuwa amemtazama hivi. Hatari! Nakwambia. Sasa hivi ili penzi watu wameanza kulishabikia kwa sababu watu ukiwaangalia wanaendana na watakuja kuwa bonge moja la couple ambayo itawika sana katika upande wa East Africa. Kwa yani hawa itakuja kuwa power couple. Tayari wana wameshaanza kuwa na watu wengi wameanza kuwaelewa. Unajua mwanzoni ilikuwa Zuchu katika wanawake wote Zuchu, lakini wewe yani kadri siku zinavyoenda ukiwatazama unaona hawa moto, hawa ni moto, yani wanaendana. Umenipata? Na watakuja kuwa ile babu kubwa. Wengine wakawa wanasema ni kama Jay-Z na Beyonce. Hivi unaona kweli hawa wanaelekea huko eh? Au wapo tu kivyao vyao, sio wa kuwafananisha na mtu, au sio? Au wewe unaonaje? Hebu comment hapo chini uweze kusema unaonaje. Na vile vile jamani, msisahau kuwa mna support channel yetu, ina mambo mengi na kuna mambo mengi sana yanakuja jamani. Kuna mambo pia ya mahusiano. Yaani hapo utaweza kupata ile ukweli kabisa kuhusu kama labda wewe unatarajia kuingia kwenye ndoa au na mpenzi wako hujui nini. Kuna mambo mengine ambayo mzazi anaweza asikuambie au ukaona aibu kumuuliza.
Majibu yatakuwa hapa kwa channel yetu.